Serikali kupitia Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania imeendelea kusimamia, kuendesha na kuendeleza viwanja vya ndege 58 vinavyomilikiwa na serikali. Aidha, TAA imeendelea kuhakikisha huduma zinaendelea kutolewa kwa viwango, kuboresha huduma za ulinzi na usalama katika viwanja hivyo, pamoja na kutoa mafunzo ya kujenga uwezo wa watumishi wetu.
Baada ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi au baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 24 mwezi huu wa tano kupitisha rasmi bajeti ya matumizi ya wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi, sisi au kama Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tupo tayari sasa kuanza kujiandaa kwa ajili ya utekelezaji wa bajeti hiyo ya mwaka 2022/23. Na katika Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tumetengewa takriban bilioni 126 kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli zetu, na ambapo bilioni 48 ni matumizi ya kawaida, lakini pia bilioni 43.3 inaenda kwenye miradi ya maendeleo kwa maana capital development projects, lakini pia bilioni 35.5 ni fedha ambayo ni mapato kwa serikali. Sasa nini kitarajiwe kutoka Mamlaka ya Viwanja vya Ndege baada ya bajeti hiyo kupitishwa tarehe 24 na Bunge? Kwanza kipekee tumshukuru Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi kwa kuwezesha bajeti hiyo kupita, na tulishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia kwa kupitisha bajeti yetu. Sisi Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tupo tayari kuanza kutekeleza pale ambapo itapitishwa rasmi kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Sasa nini ambacho tutakifanya? Tuna miradi ambayo ipo kwenye bajeti iliyopitishwa na Bunge. Miradi hiyo mikubwa ni kama tunavyofahamu, uendeshaji wa jengo la abiria la tatu kwa maana ya Terminal 3. Tutaendelea kuliendesha kwa kuhakikisha linakuwa katika hadhi na linahudumia kama ambavyo ilitarajiwa. Lakini pia tuna miradi ambayo tunaendelea nayo kwenye bajeti ambayo imepitishwa. Mradi ambao ni wa msingi sana ni mradi wa kuwezesha uwanja wa ndege wa Dodoma kufanya kazi masaa 24. Na kwa kuanzia tutaanza kujenga fensi kwa maana ya kuimarisha ulinzi kwenye ule uwanja. Lakini pili, tutaongeza gari fire tender kwa ajili ya kuzimia moto. Tatu, tutafunga taa za kuongozea ndege, na mpango wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege ni kuhakikisha uwanja ule unafanya kazi masaa 24 kwa maana ya usiku na mchana. Sasa bajeti hii inaenda kutuwezesha Mamlaka ya Viwanja vya Ndege kuweza kutekeleza azma ya serikali ya kuhakikisha uwanja ule unafanya kazi masaa 24. Lakini sio tu mradi huo wa ujenzi wa uwekaji wa taa na kuwezesha uwanja wa Dodoma kufanya kazi masaa 24, lakini pia tuna miradi mingine ambayo tumejipanga kuweza kuitekeleza baada ya bajeti hii kupitishwa na Bunge. Mojawapo ni kusimika ule mfumo wa kuendesha viwanja vya ndege kwa Airport Management Information System katika viwanja mbalimbali nchini. Viwanja hivyo ambavyo tumepanga kufanya hiyo kazi ni pamoja na uwanja wa Mwanza, uwanja wa Songwe, uwanja wa Dodoma, uwanja wa Arusha, lakini pia na uwanja wa Mtwara. Pale tutafunga huu mfumo ambao unawezesha abiria kusafiri na mizigo pasipokuwa na shida yoyote. Lakini nne, swala la viwanja vya ndege kufanya operation zake masaa 24 ni mpango mkakati ambao tunao kwenye mwaka huu wa fedha. Na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tumejipanga kuhakikisha kwamba jambo hilo sasa linaenda kutimizwa. Na kwa kuanzia, kama nilivyosema awali, tumeanza na Dodoma, lakini tuna mpango wa kuhakikisha uwanja wa ndege wa Arusha unafikika kwa masaa 24, uwanja wa ndege wa Songea unafikika kwa masaa 24, uwanja wa ndege wa Songwe unafikika kwa masaa 24, uwanja wa ndege wa Mtwara unafikika kwa masaa 24 na uwanja wa ndege wa Iringa. Na hii ni katika ku complement kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuongeza ndege nyingi hapa nchini. Sasa sisi Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tuki open up na tukawezesha ndege hizi kufanya kazi kwenye viwanja vyetu masaa 24, maana yake Tutawezesha serikali kwanza kupata mapato zaidi, lakini pili, abiria wataweza kusafiri muda wowote, iwe mchana au usiku. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa actually tunaziutilize zile ndege au tunatumia vizuri resource ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikiwekeza kwenye kununua ndege. Na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, kama nilivyosema awali, tupo tayari kutekeleza bajeti ambayo imepitishwa na Bunge, na bajeti hii kimsingi inaenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye tasnia au kwenye viwanja vya ndege ambavyo vinaongozwa na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania kwa maana ya TAA.